AM Online TV.
Kwanza mayatima ambao ninao ndani ya jimbo langu nawajua kwa namba na kwa hesabu kamili. Lakini utaratibu ambao uko kwenye taasisi ya Pondeza Foundation, yatima tunamlea kuanzia mwaka mmoja mpaka 17. Akitimia miaka 18 automatic anakuwa ametoka. Kwa hivyo kila mwaka mayatima wanaongezeka, lakini na kuna mayatima ambao wanapungua kila mwaka. Wanaopungua mara nyingi sio wengi, lakini wanaongezeka huwa wengi. Utaratibu tumeweka kwenye mashehia zote sita, masheha wanaratibu na wanadaftari linalohusu yatima. Na yatima ambao sisi tunawaona tuna mpaka vyeti vyao vya vifo vya baba zao. Kwa hivyo mipango kwa sababu iko kwenye programu yake, ikitoka hapa inakuwa hivi, inakuwa hivi, ndio maana tunaweza kufika. Lakini yote kwa yote hakuna yatima ambaye yuko ndani ya jimbo letu ambaye hawezi kuonekana kwa sikukuu, lakini na kwa mahitaji mengine yote ambayo yanakuja. Mimi kama anavyosema bosi wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, amani. Mimi naendelea kusisitiza amani na umoja. Haya yote mazuri mnayoyaona yanakuja kutokana na nchi iko na amani na watu wana umoja. Siku hizi hakuna ile huyu kafu, huyu sijui nini, hapana. Tunabishana kidogo na Jussa kama wao ACT na sisi CCM, lakini kwa pointi na hoja. Tukimaliza wote tunachimba barabara ya airport tu Mnazi Mmoja, kwa sababu sote tutapita. Kwa hivyo tunashirikiana kwa maendeleo. Na hivi ndio vitu ambavyo ningependa niwaambie wanachumbuni, lakini na Wazanzibari wote, lazima tuwe na umoja, tuweze kufanya yetu kwa karibu zaidi.
Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia mambo mengi ikiwemo maana ukizungumzia sekta ya, kwa mfano sekta ya ustawi wa jamii, Mheshimiwa mbunge nimeona kwa muda wa mwezi mzima huu wa Ramadhani anajichanganya na wananchi wake, jamii yake katika maeneo mbalimbali. Kwake yeye Mheshimiwa mbunge, kwa mfano nimeona ameshirikiana na makundi mbalimbali ambayo hata ukiangalia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia jambo hilo, ustawi wa jamii, makundi mbalimbali ikiwemo mayatima, walemavu na wale ambao wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge amefanya vyema kwa kushirikiana na jamii hiyo, na hata ukienda kitaifa anachokifanya Mheshimiwa mbunge ndicho alichokifanya Mheshimiwa Rais.
Mbunge kwanza amemsaidia Mheshimiwa Rais katika ilani ya utekelezaji kusaidia vijana ambao wasiojiweza, yatima, maskini na kutoa zile Pondeza Foundation misaada. Kwa hiyo ameingia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais.
AM Online TV.